Naam, kwa kiduchu tu katika Pitapita za kwangu kabla tuweze kuendelea zaidi, mpendwa msikilizaji, nikaenda katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu tu nigusie mawili kwa ajili ya muda. Nikafika katika eneo moja, eneo la anaitwa Kapsuser kule Kericho, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alisutwa na jirani yake kwa kudinda kununua nyama katika bucha yake, ili hali anamsaidia kila mara. Ni mtu ambaye anafika mahali ana issue zake, mambo ya kifedha anamkopesha, anafika mahali hata wakati mwingine, ni mtu anamsaidia sana. Kwa hivyo akafika mahali kwamba nakusaidia, lakini wakati unapopata pesa huji kwa buchari yangu, unaenda kule kwingine. Kwa nini? Unaweza kuwa unauza nyama mwitu. Kwa hivyo lazima ukinisaidia ninunue nyama kwako. Najiuliza tu pale, mtu akikusaidia lazima ukuwe customer wake. Lakini naye pia si akoro safi, sirudishe mkono nawe. Lakini je, bidhaa zake kama ni mbaya, anauza nyama ambayo labda upendi. Kwa hivyo ukiwa na hela enda kununua kule kwingine. Sijui kama huyu naye alikuwa na haki ama huyu alikuwa na haki, sijui. Ni katika Pitapita za kwangu. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Kaviani kule Machakos, ambapo kuna wakazi wa hapa wanamsaka jamaa mmoja aliyetoroka nyumbani kisiri aliposhindwa kabisa kulipa madeni. Habari zinasema kwamba jamaa huyo alikuwa akikopa pesa kuponda raha hadi akadaiwa hata kope zikawa sio zake. Yaani una madeni ya kila kitu, si mama mboga, si yule ambaye ni kwa kuuza credit ya simu, si yule ambaye ana maji kwa kuende maji mtoni, si yule ambaye anakulimia shamba, si kila mtu una deni lake. Kwa hivyo jamaa alipoona kimeumana akatoroka. Sasa sijui atatoroka mpaka lini. Ni eneo la Kaviani kule Machakos, Machakos yani. Sasa nashindwa atatoroka mpaka lini? Na saa zingine anakopa vitu ambazo si lazima ukope airtime, ati unataka kununua bundles uende kwa mtandao. Surely? Kwa hivyo alikopa akakopa madeni yakamzidi, akaamua basi kikuu na njia akahepa usiku mapema. Hawajui aliko, wenyewe wanamtafuta alipe madeni. Sasa sijui watasaidikaje. Tabia ndio hiyo. Ndio Pitapita za kwangu bana. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema katika kila jambo, maana katika yote subscribe, maana mbona ukope tu pesa ati unanunua bundles? Haya, semi kitu. Ndio Pitapita za kwangu. Sasa hapa chini tu kuna subscribe in red? Red ama red. Red. Subscribe, alafu finya ka bell button, tuzidi kwa marafiki. God bless you. Tunapozidi pamoja. Subscribe, subscribe.